Maneno ambayo yanaendelea kusambaa, presha ambazo wagombea ubunge na udiwani wanazo kwenye mitaa huko majimboni huko, naambiwa msiwe na wasiwasi, muda bado. Na katika wakati ambao viongozi hawa ambao wanawania hizi nafasi za ubunge na udiwani wana pressure, ni wakati huu roho ziko juu kweli kweli. Ukisikia ile top 3 imetoka unauliza nimo simo. Kumbuka hapo wanaenda juu ambako watakuja kupatikana mmoja, lakini huku kwenye ngazi ya wilaya watu bado wana pressure kweli kweli kujua kama wametoboa. Unaambiwa moshi mweupe bado. Kwa hiyo muendelee kutulia, muwe na subira. Na huu ndio wakati ambao wabunge ambao wanatetea nafasi zao au wabunge ambao wanataka kuwania nafasi, kuna wapya, kuna ambao wanatetea nafasi zao wamejishusha kweli kweli. Yaani tukienda mtaani huko tunakunywa nao kahawa, vijiweni huko wako karibu na wapiga kura wao. Kwa hiyo na wewe mwananchi ndio nafasi ya kuzungumza, kumuuliza yule mgombea, yule aliyekuwa madarakani, ulioahidi umeyatekeleza? Kwa sababu unakuwa na pressure kama hujatekeleza zile ahadi ambazo ulizitekeleza, uliziahidi wakati wa miaka 5 iliyopita. Lakini kwa mtu ambaye ametekeleza majukumu yake miaka 5 iliyopita, sidhani kama ana pressure, japo hiyo sio kigezo pekee cha kukufanya urejee, lakini ukiwa unajua nimefanya mambo yangu ninavyotakiwa, ahadi zangu nimezitekeleza, hata kama sio kwa 100%, nilikuwa nashirikiana na wananchi, au na wasiwasi, kwa sababu baada ya kulipita kwenye hayo majina ya matatu litakuja jina moja ambalo sasa ndiko ambako baada ya majina matatu naenda kwa wananchi ambao watapiga kura, litapita jina moja ambalo litakuja kurejea sasa kwa ajili ya nafasi moja. Kwa hiyo jitafakari wewe ambaye unarudi au wewe ambaye unagombea, unawafanyia nini wananchi wako? Wewe ambaye unarudi ulifanya yale uliotekeleza? Kama hujatekeleza, lazima uwe na pressure, lazima uwe na mawazo, lazima uwaze kwamba nitarudi. Na kama unataka kujua kama mbunge wako au mgombea wako ana pressure, ni wakati huu. Jambo likitokea tu wana wasiwasi kweli kweli.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.